Kuna kanuni. Ukiona mtu amefanikiwa, kuna kanuni. Kuto kujua kanuni sio kisingizio cha kuto kufanikiwa. Kwa hiyo kama hujui, usichukulie kisingizio, tafuta kujua na uzingatie ya kwamba hakuna kinachotokea kwa bahati. Kuelewa saikolojia si muhimu tu katika nyanja ya afya na mahusiano, bali pia kuna athari kubwa sana katika ulimwengu wa fedha. Watu walipoona ile mada wakati imewekwa pale, baadhi wakanitumia message, kwa hiyo utaongelea mambo ya ndoa. Hamna ndoa hapa, ni hela. Ndoa subiri vipindi vya effort. Katika ujinga, sijasema upumbavu, katika ujinga ambao tumeubeba kwa miaka mingi na lazima uondolewe, ni kushindwa kutambua ya kwamba ili ufalme wa Mungu uweze kusonga mbele unahitaji mlima unaoitwa fedha. Hata Yesu alikuwa anakusanya hela. Utanielewa baadaye. Siku anazikwa, kuna wamama wanatajwa, CV yao ilikuwa walimsaidia kwa mali zao. CV. Sasa wengine wakisikia mambo wasema ina maana kwamba mtu ambaye hana hela hataenda mbinguni. Usichanganye mada, kwenda mbinguni kwa damu ya Yesu, ila kuishi vizuri hapa kunataka hela. Yaani mbinguni unaenda, usije ukachanganya. Mbinguni unaenda, hakuna shida yoyote. Mbinguni utaingia vizuri kabisa, hakuna tatizo lolote. Mbinguni utaenda. Lakini ujue ya kwamba kuna msafiri wa mbinguni yuko hapa anaenjoy maisha, na kuna msafiri wa mbinguni yuko hapa anateseka. Wote wawili wanaenda mbinguni. Sasa yote haya siri yake kubwa ni nini? Kuna saikolojia ya uchumi na fedha ambayo ni muhimu kila mtu aweze kuijua. Ukimwona mpare popote akiwa anabana matumizi, sio ubahili, ni saikolojia ya hela. Hasa wao wanachanganya, nyie wabahili. Usichanganye na ubahili, ni saikolojia ya hela, lazima uijue vizuri. Mawazo yetu, imani zetu na tabia zetu kuhusu pesa huamua jinsi tunavyopata na kutumia, kuhifadhi na kuwekeza kwenye mali zetu. Yaani ukimwangalia tu mtu alivyokaa tu namna hii hivi, hata tu alivyovaa, unaweza kumtazama ukajua akili yake kiuchumi ikoje. Kuna mtu hata kama apate pesa kiasi gani bado ni maskini kwenye fikra. Mchungaji, sijakuelewa. Hujawahi kuona mtu ana hela lakini haenjoy maisha? Yaani pesa zipo lakini ni maskini kwenye fikra. Lakini kuna mtu mwingine ukimtazama jinsi alivyo unasema huyu anafanya kazi chini ya kiwango. Akishtua akili yake kaenda zaidi ya hapo tu, ana uwezo wa kuleta matokeo makubwa sana. Naangaza angaza macho kama namuona mzee Marekana mahali, lakini sijui yuko wapi. Sikia kidogo, maana nakumbuka speech yake moja. Mgogoro wa Afrika sio ukosefu wa rasilimali, ni ukosefu wa taaluma ya namna ya kufikiri. Kama hujanielewa sema rudia. Ogopa mtu anayekupa cha kufikiri, mheshimu mtu anayekufundisha namna ya kufikiri. Mfumo wetu wa elimu ukiuchunguza kuanzia shule ya nasari, nenda sekondari, nenda mpaka vyuo, ni mfumo tuliofundishwa cha kufikiri, sio namna ya kufikiri. Pastor, sikuelewi wewe unayeongea hapo mbele sio mwalimu. Mimi sio mwalimu, mimi ni mchungaji, sikatai. Lakini nenda ukaangalie vizuri tulivyojifunza biology form 1, what is biology? Hukuelewa ila ulikariri. Nenda kwenye table unakariri 2 mara 2, unakariri. Lakini ukiuliza nini kinatengeneza hiyo 2 mara 2 iwe 4, ni ngumu kabisa. Kwa hiyo kama kuna ukombozi wa kwanza wa Mwafrika ni ukombozi wa fikra. Mali tunazo, mgogoro ni mtazamo. Mungu atusaidie sana. Sasa sikia hii. Katika mada hii ambayo inaanza leo, tutachunguza misingi ya saikolojia, historia yake, maendeleo na jinsi mazoea mazuri ya kisaikolojia yanavyowapelekea watu mafanikio bora ya kifedha na kuwafanya wengine kuwa maskini.
Baadhi ambao mmefuatilia nikielezea masuala ya saikolojia ya fedha, niliwahi kutoa mfano mmoja wa Dodoma hapa hapa. Nilichukua watu kadhaa watatu hapo sokoni tu hapo, mmoja nikampa 50,000, mwingine 50, mwingine 50, wakawa watu watatu. Baraka za Bwana ziwe nanyi, nikaondoka. Nikaja baada ya miezi 6 kuwatafuta. Mmoja ndiye aliyetengeneza shilingi 500,000, wengine wote walisema pesa uliotupatia haitoshi. Mmoja ndiye aliyetengeneza zaidi, wote walipewa sawa. Kilichofanya hii nyingine izae ni mtazamo wa nini? Wa kiakili. Ukiangalia vijana wetu wengi sasa hivi katika maisha ambao wanaishi, kuna kijana anamiliki simu ya macho matatu iPhone, lakini hana uwanja wa kujenga nyumba. Ukiangalia thamani ya ile iPhone ni milioni 3-5, lakini muulize una eneo la kujenga nyumba, hana. Nini kilichomfanya mpaka anunue iPhone lakini asinunue kiwanja cha kujenga nyumba? Ni mtazamo wa kifikra. Cheza na vitu vyote, lakini usicheze na akili yako. Kitu chochote ambacho kinacheza na akili yako kiweke mbali kabisa. Kitu ambacho kinaathiri namna ya kufikiri weka mbali kabisa. Utaona ni kwa nini kuna mtu mmoja anaweza akafanikiwa, wametokea familia moja. Kuna watu hapa tulivyokaa namna hii, bosi wako unayemwendesha we ni dereva, una mafanikio kuliko bosi wako. Wewe ni mlinzi, una mafanikio kuliko bosi wako. Tatizo ni nini? Sio cheo, ila ni mtazamo. Kama tukijifunza namna ya kubadilisha mihemko yetu. Sasa hivi katika saikolojia kuna tafiti mpya ambayo inavuma sana kwa wale ambao mnasoma, inaitwa emotional intelligence. Huyu bwana aliandika kitabu kwa mara ya kwanza, alikuja kugundua ya kwamba mtu anaweza kuwa na IQ kubwa, anaweza kuwa na akili kubwa, anaweza kukariri vitu vizuri, anaweza kuwa smart kwenye ubongo wake, lakini akikosa umahiri wa mihemko, ile IQ yake ni sifuri. Yaani akili zako zote unapata A darasani, unapata A plus darasani, lakini kama huwezi kudhibiti mihemko hutoboi kwenye maisha. Ndipo utajua kwamba saikolojia ni muhimu sana. Neno saikolojia ni elimu ya kuchunguza tabia za binadamu, mawazo yao na hisia zao. Inalenga kuelewa kwa nini watu hutenda jinsi wanavyotenda kama mtu binafsi au kama jamii. Mchungaji, hapo unamaanisha nini? Mtu akisikia yuko mbele ya mwanasaikolojia anaogopa, maana nafikiri kama ni watabiri wa kusoma akili. Tena mwingine anakuogopa kabisa kabisa. Ah, ni mwanasaikolojia ongea taratibu, anaweza akakusoma. Sio watabiri, ila ni kwamba anaweza kujua ya kwamba kama hiki kipo basi na kile kipo. Siwafundishi kwenda kuchunguza watu, ila nawaambia tu kwa haraka. Mtu yeyote ambaye ukimuuliza swali anasema uongo, anajitahidi, anatumia nguvu nyingi kujieleza kuliko mtu anayeongea ukweli. Kwa ukiona mtu anahangaika kujieleza sana, jua kwamba ubongo wake unafanya kazi kubwa kuchakata taarifa ili ifae. Anajaji vitu, kuna kimoja kinakuja papo kinamwambia huo ni uongo, utashtukiwa. Ukiona kwamba utashtukiwa, kinamwambia siweka neno hivi. Kwa hiyo anahangaika sana kuliko mtu ambaye anasema ukweli. Walifanya utafiti watu wa masuala ya saikolojia ni criminal psychology, wakamchukua mtu mmoja mbele, wakamweka mbele. Kwa mfano hapa nikuite, wakanyosha mkono, akamwambia sema neno lolote la ukweli. Aliposema neno la ukweli, wakati anapushi mkono wake namna hii ilikuwa ni ngumu, akamwambia sema la uongo. Aliposema la uongo, wakati inapushiwa namna hii, mkono ulishuka haraka fya. Wanasema kwa asili tumeumbwa kusema ukweli. Kwa hiyo kusema uongo ni kazi kuliko. Sikia tena, mtu yeyote ambaye anasema uongo, hapa naongea na viongozi wanaohoji watu. Moja ya dalili ya kumtambua uongo, mtu ambaye anasema uongo, anaongea kwa haraka maneno mengi ili akuchanganye. Unapomuuliza ndipo ajue unataka kujua nini, akuelezee unachotaka, sio kilicho sahihi. Namba tatu, eyes never lie. Unapomhoji mtu yeyote kitu ambacho unahitaji aseme ukweli, mwangalie machoni. Kwa asili tumeambiwa na Mungu, sema ukweli siku zote. Unapomwangalia machoni, kuna namna tu ataenda tofauti. Sasa ujue kwamba tabia, kinachoonekana nje asili yake iko ndani. Hiyo ndio sababu kubwa ya saikolojia. Katika muktadha wa fedha, saikolojia huangazia jinsi tabia hizi zinavyoathiri maamuzi ya kifedha na namna watu binafsi au makundi wanavyoelewa na kusimamia.